Vipi wewe ndugu yangu? Tumoja sema amina. Kwa nini tunashiriki ushirika meza ya Bwana? Sababu tunakuwa tunakumbuka kazi Yesu alizozifanya msalabani. Msalabani Yesu alifanya ukombozi. Msalabani Yesu alitupatanisha na Baba. Msalabani Yesu alitusamehe dhambi. Msalabani Yesu alituponya magonjwa. Msalabani Yesu alibeba aibu yetu. Msalabani Yesu alitwaa kukataliwa kwetu. Msalabani Yesu aliinua thamani yetu tena. Msalabani Yesu alitufanya kuwa wana. Tunaposhiriki ushirika meza Bwana, tunakumbukia kazi amefanya msalabani. Ngeukie jirani yako mwambie wewe si mtumwa. Ushirika wa meza ya Bwana tunakuwa tunatangaza mauti ya Yesu mpaka kufa. Oh, kama ni mtu mmoja sema amina. Tikisa jirani yako mwambie shetani akisikia kitu kinachoitwa kufa kwa Yesu ni kama kibaka kuona kituo cha polisi. Haleluya. Unajua mwizi hata kama hajaiba akipita kituo cha polisi anapita kwa kujishtukia. Ni kama driver asiyekuwa na leseni akimwona trafiki. Haleluya. Atashtuka. Kifo cha Yesu ndicho kilichomnyang'anya shetani uwezo wa utawala hapa duniani. Kufa kwa Yesu ndiko kuliko mnyang'anya shetani uwezo wa kuwashikilia watakatifu waliokufa. Unajua kina Ibrahimu pamoja na kwamba walikuwa wacha Mungu, walipokufa walibaki wameshikiliwa. Umeelewa? Walibaki wameshikiliwa na nguvu ya kaburi na mauti mpaka Yesu aliposhuka kuzimu akaenda kuwakomboa na wao. Kwa tunaposema mauti ya Yesu, kwa shetani anakumbuka namna alivyonyang'anywa utawala, ushindi kwa mwamini na namna alivyo kifo na mauti kilivyonyang'anywa. Ndio maana sasa hivi wewe ukilala unaenda kwa baba direct. Mgeukie jirani yako mwambie ni moja kwa moja kwa baba. Haleluya. Shetani hana sei kwa mwanadamu kwa sababu ya kifo cha Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaposhiriki ushirika wa meza ya Bwana, Biblia inasema tunakuwa tunatangaza mauti ya Yesu mpaka atakapofanya nini? Atakaporudi. Kwa hiyo kama kuna kipepopepo kilikuwa kinakufuatilia, kitafika na kufyata mkia. Yaani hakitakaa ndani yako kwa sababu kinakumbushwa namna kilivyopigwa na kugaragazwa miaka 2000 iliyopita. Unajua shetani alikuwa mdogo mbele ya Yesu. Alifanyika kuwa mdogo, aliyeyuka mbele za Yesu. Mpige Yesu, mwanaume wa wanaume, mfalme wa wafalme, Mungu mwenye nguvu, asiyeshindwa na jambo lolote lile, aliyepindua viti vya enzi. Shetani haoni mkate na ile juisi unayokunywa. Anachokiona, anaona huyo Yesu anakufa, huyo Yesu msalabani. Ayayayayaya, kumbe tunanyang'anywa mamlaka, tunavuliwa kabisa mamlaka na uwezo. Yaani hicho anakumbuka, ananywea, anakuwa mdogo. Ndio maana kama amekuja na magonjwa, magonjwa yanaondoka ndani yako. Akija na tatizo lolote, tatizo linaondoka kwa sababu hapati nguvu tena ya kuendelea kusimama. Mpige Yesu tena makofi na vigelegele. Ninakuombea kwa jina la Yesu, unaposhiriki ushirika wa meza hii, iwepo neema kubwa maishani mwako. Nakuja kutangaza mauti ya Bwana maishani mwako, na kila kilichokuwa kimekushika kikuachilie, kila kilichokuzuia kikupishe kwa jina la Yesu. Mgeukie jirani yako mwambie, leo ninapishwa. Oh, kuna watu hawaamini, kuna watu hawaamini. Sema kuna watu hawaamini.